Chama cha mchezo cha watu wenye ulemavu hapa nchini Peter Salum ameachia ngazi kwa madai kuwa hana ushirikiano na viongozi wenzake ikiwemo rais wa chama hicho cha watu wenye ulemavu. Mwandishi wetu Nora Uredi ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa dharura wa chama cha michezo ya watu wenye ulemavu hapa nchini umefanyika katika ukumbi wa Uwanja wa Taifa ikiwa ni kujadili mambo mbalimbali ya chama hicho. Wakati mkutano huo ukifanyika, aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Peter Salum akatangaza kuachia ngazi akidai kuwa hana ushirikiano mzuri na rais wao Gwakisa Mwakabeta.
Kukosa ushirikiano kutoka kwa baadhi ya viongozi wenzangu. Sasa unajua haya mambo ya uongozi huwa ni collective idea na support, badala ya kutengana na kuunda makundi, nikaona ni vizuri sasa nikae pembeni ili ndoto za mtu mwingine aendeleze na yeye kuliko kuendelea kung'ang'ania na kusababisha makundi kuwa mengi zaidi na kufanya chama cha michezo ya watu wenye ulemavu ikashindwa kusonga mbele. Tunachokitaka ni
Kufuatia kuachia ngazi kwa katibu huyo, wajumbe waliofika katika mkutano huo wa dharura wakaridhia kujiuzuru kwa katibu huyo, huku rais wa chama hicho cha watu wenye ulemavu hapa nchini akisema kuachia ngazi kwa katibu huyo sio kweli kwamba walikuwa hawaelewani, bali utendaji wake wa kazi ulishuka.
Masuala ya mawasiliano ya wajumbe wa secretariat na yeye kama mtendaji, mawasiliano yalikuwa ni madogo sana. Kwa hiyo shughuli nyingi zilikuwa zinakwama, shughuli nyingi sana, na hususan wale ambao ni wafadhili wetu, wengi walikuwa wanashindwa kupata taarifa kwa wakati.
Kwa upande wake, afisa michezo wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Milingo Mahano amesema wao hawamzuii mtu yeyote kuachia ngazi, bali afuate taratibu za kikatiba.
Kwanza kila chama kifuate taratibu kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia waheshimu sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia watambue michezo hii ni kujitoa, kufanya kazi kwa weledi, si swala pengine la kuingia kwenye uongozi ukadhani pengine kuna maslahi. Hapana.
Kuachia ngazi, jambo ambalo limekuwa likiwashitua baadhi ya wanamichezo hapa nchini. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.